Ya karibu sana na diwani wetu hapa, dada yangu dada Nastela. Mnakumbuka hata 2020 tulifanya kazi kubwa sana, na huyu ndiye mwanamke pekee ni jembe. Huyu hatapita hata huko halmashauri, ataenda moja kwa moja kwa Mama Samia kwa sababu yule ni mwanamke mwenzie, si ndiye? Maendeleo yatakuja, yatazidi kuja na yatakuja zaidi na zaidi na zaidi. Ila tu kipekee niwaambie, hata mimi nilikuwa mtiania jamani, ndugu zangu. Mnajua wengi au hamjui? Hata mimi nilikuwa mtiania. Na jina langu kwa bahati mbaya halikurudi, si ndio? Mbona hatukununa? 2020 nilipata nafasi ya kupata kuwa mteule wa ubunge wa viti maalum. Tulikuja tukakimbia kimbia, lakini bado chama kikasema tulia, tuna kazi na wewe bado. Nilihama, nikaja nikapambana, wakasema huyu kijana wetu kuwa mbaraza hapo, kawasaidia wanawake wa Kagera. Si nilipata nafasi kama kijana? Sasa ogopa kiongozi ambaye ana uchu wa madaraka, kwa sababu kuhama chama huo ni uchu wa madaraka, si ndio jamani? Muogope kiongozi mwenye uchu wa madaraka. Ina maana hata leo tukimpa jimbo hili, jamani, chama hakina ofisi, hakina mnyororo wa uongozi, hatujui mwenyekiti wao, katibu kwenye kata, hatujui wenye viti, makatibu. Huyu hata kaela kamfuko wa jimbo sakaenda kujenga ofisi jamani. Maendeleo yatakuja hapa, hela itakwenda kwa ajili ya mfuko wa jimbo, yeye wao wataenda kujenga kwanza ofisi, wanunue hata kagari kidogo, wavae suti. Sasa hayo maendeleo yatakuja vipi miaka 5 tukiligawa hili jimbo? Na waomba kwa namna ya kipekee kabisa kura zote ziende kwa Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu, mwanamke wa kwanza hapa Tanzania kama raia wa kwanza. Ila mimi niruke tu, tunapotoka kwa rais kama mwanamke, tuna kata pia ni mwanamke jamani. Mnajisikiaje? Yeye simu yake na hisi peke yake itapokelewa kwa sababu ndani ya jimbo hili ndiye mwanamke pekee diwani wa kata. Ila sasa tukimaliza, kama tulivyousimika mnara Itenyonyi, kama tulivyousimika mnara 2020 na mnayaona ni mengi yamefanywa, ndivyo tunavyokwenda kumsimika chuma kaka yangu Injinia Johnston Mtasingwa, na kama jina yake lilivyo hatashindwa. Huu ni mkutano ambao sio wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi pekee. Huu ni mkutano wa wananchi wote. Najua waliopo maofisini huko kwenye kazi zao wanatusikiliza. Sisi ndio chama pekee chenye ilani na chenye mambo ya kusema kwa wananchi. Hao wengine wao majukwani wanasema huruma tu, huruma nilifilisiwa, huruma ikaendaje ikarudi. Sisi tunasema chama kina ilani, chama kitafanya hivi kwa wananchi, na wao waje waseme. Na pia wakisema watafanya vitu hivi, waseme bajeti yao wanatoa wapi kama serikali itakuwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana, ila kwa kipekee nipige goti. Hata 2020 nilikuja hapa nilipiga goti kwa ajili ya kura za Dr. Samia Rais ambaye alikuwa kipindi hicho ni mgombea mwenza, ila sasa hivi tunampigia goti, tunapiga goti kuomba kura zake kama rais, tumsimike. Lakini nimwombee mbunge wetu kakaangu Chuma Mtasingwa kura zote za ndio, na kwa namna ya kipekee sasa mama la mama, mama la mama, dada yangu Stella aje hapa, sijui asimame wakuone, uje na wewe tupige goti, maana tulimpiga wote 2020. Tuombe kura kwa hawa watu wa kata hii ya Kibeta. Dada yangu naomba upige goti kwa sababu hata 2020 tulipiga goti tukawaomba kura. Vijana wenzangu, mama zangu, baba zangu, tusifanye makosa. Kata hii haiwezi kamwe kurudi upinzani. Tulitoa kule, tumeirudisha ndani ya chama, lakini itaendelea kuwa ndani ya hiki Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza na nawapenda sana. Asanteni.